Sana unga kwa miaka karibia 12, lakini sasa hivi pia nimeacha na kama miaka 9 tangu niache. Lakini pia changamoto kubwa hapa, kitu kikubwa ni kuja kwa baadaye nitaelezea zaidi kuhusiana na wanamuziki wengi jinsi gani wanavyoweza kuingia kwenye dawa za kulevya, uraibu wa pombe, bangi. Ni kwa sababu mtu anapoingia mara ya kwanza anakuwa hatarajii kama ataingia, anakuwa anaona ni kama starehe ya kawaida, labda akivuta kwa sababu ana uwezo wa kuoga, ana uwezo wa kula, lakini baadaye inaweza ikaja kuwa tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kwa majina naitwa Jacob ama Jacob B, pia ni mkurugenzi wa taasisi yangu binafsi inaitwa Moshono Foundation Rehabilitation ama Sober House, na pia ninahusika na pia na orphanage ama kituo cha watoto yatima, lakini baadaye kama nitapata muda nitaelezea zaidi kuhusiana na tatizo la addiction. Thank you.
Thank you. Thank you so much. Kwa wale ambao mna ndugu zenu wa
Vipi? Mimi naitwa Rich Ben kwa mara nyingine tena. Ni mweka hazina wa Arumuni. Pia nahamasisha vijana wenzangu kupambana. Muziki ni mapambano, sawa, lakini pia tufanye kazi. Tufanye kazi. Asante.
Nitasema yaliyoko ndani nitawaletea nje, na yaliyoko nje nitaleta ndani, ili tujenge jumuiya moja na wasanii wenye kuelewa na matajiri kama nyie hapo. Jipigeni makofi. Asante sana.
Thank you so much. Lakini pia tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipompa shout na much respect kwa founder wetu Said. Ametusaidia kusimamia Arumuni since ikiwepo Chamuka Chamua mpaka sasa hizi ni Arumuni. Ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kupigania kuhakikisha kwamba at least wasanii wa Arusha tunapata sehemu pa kujisemea, lakini pa kujizungumzia, lakini kufikisha malengo yetu, shida zetu, kero zetu katika serikali na kuomba kutatuliwa. Kwa hiyo naomba Saidi popote alipo atupungie, tunatambua uwepo wako, tuna respect sana. Mungu akubariki sana, akuongezee miaka buku na buku.
Yangu ni Mwamvita Onoka Okengo, ni kaimu afisa utamaduni wa mkoa, lakini kazi yangu kabisa ni afisa michezo wa mkoa. Ina maana nadili na vijana, michezo, utamaduni ni vijana, ni roho ya nchi, si ndio? Mwambie mwenzako sisi ni roho ya nchi. Mwambie sisi ni roho ya nchi, maanake ni nguvu kazi ya nchi yetu, si ndio? Tunathamini na tunatambua kitu ambacho mnafanya. Mimi naomba niwasihi mchana wa leo kwa neno moja tu kwamba kwanza jitambue, tambua uthamani wa kile unachokifanya. Ukitambua uthamani wa kile unachokifanya, ina maana utakiheshimu, utakienzi, utakitunza na pia utatamani kiendelee na kusonga mbele. Tukitambua na kufanya hivyo, hautakuwa kama ilivyo kawaida, utakuwa ni mtu mwingine. Na tutakachopewa mahali hapa ni kitu kizuri. Wenzangu wametangulia, mwenyekiti alitangulia kwa kusema kikubwa kwanza tuhakikishe tumejisajili. Serikali huwa tunatumia neno moja, rasimisha kazi zako. Ukirasimisha kazi zako ikatambulika, ipo kwenye mifumo ya serikali, kuna mambo mengi na faida mbele yake. Kuna mfuko wa utamaduni, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kupatikana huko mbele. Basi kwa sababu leo si msemaji mkuu, naomba niishie hapo. Nimefurahi kukusanyika na nyinyi, nafahamu baadhi kwa majina, nimepeleka ombi, baadaye kama itakubalika tuweze kila mmoja tuweze kutambua. Najua tu kuna Mafayafaya, kuna Mbuga Nkidi, kuna Fido Vido na kule naona na wengi na wengi na wengi. Kwa hiyo itakuwa ni vema tukaweza kujua mmoja mmoja. Naona hapo kuna kina Costa Boy na wengine, ili waweze kufahamika, wakati meya anajua aweze kujua anaongea na kina nani. Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Mimi napendaga kwa sababu na mimi naimba napiga na ile bass guitar. Unatakiwa mwanamuziki kidogo ujisikie. Unajua Baraka anafanya vizuri, anachangamka. Kwa hiyo hebu changamkeni, kwa sababu hapa ni kitu tunakifanya kwa mara ya kwanza.
Tukiwa na mheshimiwa hapa anataka waone kwa sababu hizi picha zinaenda mbali, wanakuona. Kwa hivyo kidogo tuchangamke tunapokuwa, kwa sababu tunaanza kitu ambacho ni mwaka umeanza, mwaka wa uchaguzi na mambo yote, na siku hizi vitu havina siri. Hawa waliokaa mbele hapa hizi wataenda mpaka na rais wetu wa jamhuri ataona. Kwa hiyo tunapofanya hivi vitu kuwa serious kidogo. Ukiambiwa we sema wa ya nguvu, sababu unaonwa. We inakaa vizuri hata kwenye, sababu hata kama uko nyuma wakirekodi wanaona. Mimi nasema kwamba sina mengi ya kusema. Mimi naitwa Dr. Frank Richard. Sijawahi kusimamia kitu kikaenda ovyo. Ninaposema hapa tunapoenda tumeanza kurasa mpya. Kuna mengi tulipokaa kwenye kikao yameongelewa, lakini ninachosema ni kwamba jifanye tunaanza upya. Siku zote ukianza upya unafanikiwa. Anasema aliyegundua hizi taa unaona zinawaka, alijaribu mara 1000. Kwa hiyo usichoke. Hata kama umetunga wimbo, tunga mwingine. Katika nyimbo zote unazotunga kuna wimbo mmoja tu utahiti. Lakini mtu ambaye tumemwalika aje hapa kuongea ataongea kitu kizuri. Sitaki kupoteza point nyingi na mambo mengi. Katibu mkuu atakuja kueleza kwa kinagaubaga, alafu tutaelewa vizuri. Lakini ninachokuomba tu kuwa na subira. Hayo neno subira linavuta heri, lakini pia kuwa msikivu, lakini pia uliza maswali kutokana na yatokanayo. Kuna mtu mmoja nilimwambia, ukienda shule usizungumze yaliyoko nyumbani. Ukienda shule unasikiliza mwalimu anachoongea, afu utamuuliza kutokana na yaliyopo. Lakini ujue mwisho wa siku kuna fomu tutajaza na mambo mengine, ili tuangalie mwaka huu tunaupeleka vipi. Lakini najua wasanii wa Arusha mtafurahi kwa sababu hiki kitu ni kipya na kimeanza Arusha. Na Arusha mna bahati, wanasema kwamba Azimio la Arusha lilizaliwa Arusha. Arusha ni katikati ya Afrika, lakini vitu vyote tulivyofanya Arusha si kama TAMIFO vilienda. Inaonekana kwamba rais wa kwanza wa Tanzania, baba wa taifa, alikuwa anajua siri ya Arusha. Kwa hiyo mnapofanya hiki kitu, fanyeni kama vile kinaanza na kitasambaa Tanzania nzima, lakini nyinyi mtakuwa walengwa wa kwanza. Nashukuru sana.
Thank you so much.
Na naamini sisi kama viongozi wa kisiasa tuna wataalamu kwa ngazi ya wilaya, tuna ofisi ya mtu wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini tunaye kwenye level ya mkoa ambaye leo yuko pale. Na mimi nijiulize, my big challenge to my Lord Mayor, what have you done kwa ajili ya wasanii wetu? Tunawatumia tumia kwenye majukwaa mkiona tunataka kura, lakini tumewaempower vipi? Hii 10% ya halmashauri, kwa nini ninyi siwaguse mkafanya kitu kizuri cha kufurahisha? Kama jana mlemavu mmoja Ngarenaro apata milioni 45 yeye mwenyewe kwa mikopo ya 10%. Kwa nini wataalamu wetu wa jiji la Arusha, idara ya utamaduni, sanaa na michezo, kwa nini kitengo hichi kilichoko mkoani kisiwapange wasanii na wao wakafaidi wakafanya kazi nzuri? Siwachonganishi na mgeni rasmi, lakini nasema haya purposely. Mimi sio mwanasiasa wa kuletea kilo 5 ya mchele na sukari na jiko la gesi alafu ukapiga makofi alafu mimi nikaondoka nikasema, mkasema yule diwani wetu jiko la gesi na sukari ya kilo 5 itakwisha. Lakini nimekuwekea nini ambacho ni endelevu kwa maisha yako ya baadaye? Nasema hili, nataka niseme mstahiki meya, na ninyi wasanii mtupuuze, ikiwa ni mimi pamoja mwanasiasa shadow anayekuja na sukari asikwambia msingi wa kesho na kesho kutwa. Nataka tutengeneze legacy ya kumwekea mtu msingi wa kuvua samaki, sio kumpelekea samaki. Kwa hiyo Mstahiki Meya, umeniita kwa bahati nzuri, lakini nimekupa challenge hiyo. Karibia unamalizia muda, inawezekana ukarudi. Lazima tutengeneze msingi na wataalamu wetu wakae na sisi kwenye budget, Uangalie idara hii ya maendeleo, idara hii ya utamaduni tunawekeza nini, wasanii wa Arusha ni kina nani, wanatufanyia nini na sisi tuwafanyie nini. That's my big challenge to you. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Stahiki Meya, ninaomba sana. Sasa hivi tumeanza siasa, tutawahitaji na nyinyi ringeni, na nyinyi mjione kwamba mna thamani. Sawa sawa jamani, ili tuwapeni njia ya kupata zile fursa zilizopo, mzitumie na nyinyi mtoke kama sisi tunavyotoka. Asanteni sana.
Thank you.